Wote mmeona. Mimi nilisema jana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatufurahisha sisi tunaosimamia michezo ni jinsi ambavyo matamasha haya yanatengenezwa kuwa makubwa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba matamasha haya ni makubwa, yanawaleta wanamichezo pamoja, wanafurahi. Na leo tumekamilisha timu zetu hizi mbili kubwa ambazo zimetuonesha vikosi vyao. Kwa kifupi, timu zote zina vikosi vizuri, tuna uhakika wa kufanya vizuri kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Kwetu sisi Yanga na Simba ni zaidi ya timu kama timu, ni timu wakilishi wa nchi. Kwa hiyo tunafurahi kuona kuna usajili huu mzuri na timu ziko vizuri kwa ajili ya mashindano.
Kwa usajili uliofanyika, unaona zikifanya vizuri kimataifa?
Naona sana zikifanya vizuri kimataifa. Nyinyi wote mmeona leo, pamoja na kwamba Yanga leo walikutana na mpinzani mgumu kidogo, manake hawa Red Arrows walikuwa wagumu sana, lakini tunaweza kupima viwango vya wachezaji kwa jinsi walivyokuwa wanacheza. Ni kitu kizuri. Mimi ninachoomba timu zetu zote tumeshamaliza hizi siku, sasa zijielekeze kwenda kuongeza juhudi za kuzitengeneza timu vizuri viwanjani. Ligi sawa, kuna timu nyingi za kwenye ligi ambazo sisi hatuchukui upande, lakini zinapokwenda kwenye michuano ya kimataifa timu zetu zote tunaziunga mkono na tunafurahi kuona zikiwa katika hali nzuri. Na lile ambalo jana tulizungumza leo mmeliona. Leo kulikuwa kuna wageni hapa kutoka Ujerumani, kulikuwa na wageni hapa kutoka Italy, kutoka Marekani, na rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa naye jana Rogers, na leo ameendelea kuwepo. Ameendelea kuwepo na ameniambia tarehe 8 atakuja kwenye dabi. Niliwaambia dabi ni bidhaa ya utalii Tanzania na tarehe 8 atakuwepo. Rogers, welcome on 8th of this August.
Thank you, thank you. I definitely have to be back and enjoy this very good experience. And I'm looking forward to having watched Simba yesterday and Sabah.